Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Anaitwa kiongozi wa wananchi, anaitwa kiongozi wa watu, anaitwa the leader, anaitwa Recep Tayyip Erdoğan, rais wa Uturuki, kiongozi niliyejaliwa kumjua kwa ukaribu, kiongozi aliyenihifadhi katika nchi yake kwa muda wa miaka 8 nikiwa Uturuki, na kula na kunywa na tembea na sikuwahi kupata tabu yeyote ile. Jinsi ninavyokufahamu Erdoğan, lakini bado naona katika sakata hili linaloendelea kuna kitu umepungukiwa kidogo Erdoğan. Nakumbuka enzi ulipotibuana na Israeli baada ya Israeli kuvamia meli yako ya makomando waliokuwa wakipeleka misaada kule Uturuki, ilikuwa ni mwaka 2010. Palichimbika, paliwaka moto. Ulichokifanya kipindi kile Erdoğan, safari hii unachokifanya bado hakitoshi. Wapalestina wanakufahamu, wanajua kwamba upo na wanahitaji msaada wako kwa hali na mali. Najua vizuri sana. Najua kwamba Erdoğan umekumbana na dhoruba nyingi sana katika nchi yako, matetemeko, ugaidi, wale PKK kule wanaitwa Wakurdi wanavyopambana na wewe, yote nayafahamu. Lakini usisahau kwamba nchi yako ni nchi namba 8 duniani kwa nguvu za kijeshi. Ulitakiwa uoneshe nguvu zako Erdoğan, ili wananchi, ili dunia ijue kwamba kweli upo. Kushuka kwa uchumi wa nchi yako kunasababishwa na mambo mengi sana, na ninakuombea sana Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu uendelee kuiongoza nchi hiyo. Na leo hii nakutana na habari inayokuongelea Erdoğan. Nimekuwa na mihemko kwa sababu ni mtu ninayekufahamu vema. Naambiwa kwamba msimamo wa Erdoğan kuhusu ushirikiano wa NATO na utawala wa Kizayuni. Navutiwa na habari hiyo, naenda kuichimba habari hiyo ya Recep Tayyip Erdoğan. Naambiwa kwamba rais wa Uturuki amesema kuwa ushirikiano wa shirika la kijeshi la nchi za Magharibi, yaani NATO, na utawala wa Kizayuni wa Israeli hauwezi kuendelea kwa sababu utawala huo ghasibu unakiuka thamani na maadili ya kimsingi ya muungano huo wa NATO. Anaitwa Recep Tayyip Erdoğan. Ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kushiriki katika mkutano wa NATO, mkutano uliohudhuriwa pia na Ukraine mjini Washington, Marekani. Rais wa Uturuki amesisitiza kuwa Israeli inawaua kwa umati wa Palestina huko Gaza. Kabla ya Erdoğan, Uhispania pia ilitaka utendaji ulio sawa wa NATO kuhusiana na mgogoro wa Gaza kama ilivyo kwa Ukraine, kwa sababu katika rasimu ya azimio la mwisho la mkutano wa kilele wa wakuu wa NATO huko Washington hakukutajwa hata neno moja kuhusu Gaza. Hakukutajwa neno hilo, Erdoğan ukiwepo. Hapo ndipo ninaposema kwamba rais wangu, kiongozi wangu, mheshimiwa, kwamba hapo Erdoğan bado kuna tatizo katika utawala wako. Nguvu zako zimeshuka, zimeshuka, zimeshuka Erdoğan. Haukutakiwa kukaa kimya ndani ya mkutano ule. Ulitakiwa uambie moja kwa moja, wazi wazi, face to face, waelewe kitu kilicho moyoni mwako. Tunajua kwamba Erdoğan wewe ni mtu imara sana. Tunajua kwamba Erdoğan uko upande wa NATO, lakini pia Warusi ni marafiki zako. Huko NATO akikuletea fujo, unaweza ukakimbilia Urusi, na Urusi ni jirani yako Erdoğan.
Na kuita kwa mara ya kwanza Erdoğan, na kuita kwa mara ya pili Erdoğan, nimekuita kwa mara ya tatu nikisema kwamba bado Wapalestina wanakuhitaji na bado ulimwengu wa Kiislamu wanakuhitaji Erdoğan. Anaitwa Ali Nikmanesh. Ali Nikmanesh, mweredi wa masuala ya kisiasa, anasema shirika la NATO na nchi za Magharibi kwa ujumla siku zote huwa na mtazamo wa kindumila kuwili kuhusiana na matukio ya kimataifa, jambo ambalo limedhihirika wazi wazi kabisa katika suala la Gaza. Kwa mtazamo wa baadhi ya nchi za NATO, kwa mtazamo wa baadhi ya nchi wanachama wa NATO, nchi kama vile Uturuki na hata Uhispania, shirika hili la kijeshi linaweza kuchukua msimamo wa kimantiki likapiga jeki juhudi za kumalizika kwa haraka vita huko Gaza na Ukraine pia. Kwa mujibu wa rais wa Uturuki ni kwamba Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala dhalimu wa Kizayuni, ni tishio kwa usalama wa eneo zima la Mashariki ya Kati kutokana na kuendeleza vita huko Gaza. Rais Erdoğan amesisitiza katika mazungumzo yake yote na viongozi mbalimbali pambizoni mwa mkutano wa NATO kwamba kuna ulazima wa kuzingatiwa majanga yanayoendelea katika ardhi za Palestina, ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, hususan Gaza. Uturuki pamoja na nchi nyingine za Kiislamu ziliweka mashinikizo maradufu dhidi ya utawala vamizi wa Israeli ili kukomesha jinai zake huko Gaza, lakini anaitwa Benjamin Netanyahu akiungwa mkono kikamilifu na Marekani. Sio tu kwamba hakubaliani na usitishaji vita huko Gaza, lakini pia anaendeleza jinai zake, ambapo hivi karibuni alifanya jinai nyingine kwa kushambulia shule na kuua makumi ya wanafunzi. Nikiweka kituo na kuongezea pointi hapo, hiyo ilikuwa ni juzi juzi tu, haujaongelea jana. Jana alishambulia watu akaua watu zaidi ya 100, Wapalestina zaidi ya 100 wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na mbele wala nyuma, waliuawa kinyama jana na utawala wa Kizayuni wa Israeli, wakisema kwamba Benjamin Netanyahu na jeshi lake walikuwa wanamtafuta kamanda mkuu wa majeshi ya Hamas ili kumwondoa pamoja na msaidizi wake. Wanatafuta mtu mmoja, wanatafuta watu wawili, wanaangamiza watu 1000. What the hell is this, Benjamin Netanyahu, Erdoğan, don't you see this? Kwa mkutadha huo, kama alivyosema Rais Erdoğan, nchi yake imefungua kesi dhidi ya Israeli katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu mjini The Hague pamoja na Afrika Kusini, licha ya kuwa kushtakiwa Israeli katika asasi za kimataifa ni hatua muhimu sana, lakini sambamba na hatua hiyo kuna haja ya kukatwa kikamilifu uhusiano wa kisiasa na kibiashara baina ya utawala huo dhalimu na mataifa ya Kiislamu. Hapana shaka kuwa kufanya hivyo kuna ufanisi mkubwa na kunaweza kuwa dawa mujarabu ya kulazimisha utawala huo unaoua watoto kukomesha na kusitisha vita vyake vya kinyama huko Gaza. Licha ya mataifa ya Kiislamu kuchukia na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza, lakini bado hakujaanzishwa muungano kamili baina ya nchi hizo ili kulazimisha utawala wa Kizayuni kusimamisha vita huko Gaza. Ndo maana narudia tena, ndo maana naendelea kusema kwamba Erdoğan, tumesikia ulichokisema. Erdoğan, Tunaelewa unayoyapitia Erdoğan, bado unachokifanya hakitoshi. Dunia inabidi ielewe uwepo wako. Chukua mhimili. Una maadui wengi wamekuzunguka, tunalijua hilo. Lakini kama ungekuwa unaiamini NATO na kuhakikishia Erdoğan, usingekuwa karibu sana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Tunajua kinachoendelea katika nchi ya Uturuki. Tunajua miradi mbalimbali inayoendelea baina ya Urusi na Uturuki. Wakati huo huo, wewe ni mwanachama wa NATO. Pia tunajua kwamba ni wewe hapo Erdoğan uliyenunua mifumo ya ulinzi ya Urusi wakati ukiwa mwanachama wa NATO. Tunajua vizuri unayoyapitia Erdoğan, tunaelewa. Wanachama wako na NATO unakufunga kitanzi, usifanye mambo mengi vile unavyotaka. Na pia tunaelewa kwamba mambo mengine unayafanya kwa mashinikizo ya nchi za Magharibi, kama ulivyokubalia baadhi ya nchi kujiunga na NATO kwa mashinikizo ya nchi za Magharibi. Lakini Erdoğan, show us who you are. Blaming, kulaumu tu, not enough. Erdoğan, my president. Erdoğan, my president. Erdoğan, rais wangu, na kuheshimu na nakuelewa vizuri, lakini naona kuna kitu umepungukiwa katika utendaji wako. Na kuambia wewe Erdoğan.
Uandae sahani.